Baa la njaa si jambo jipya duniani, lakini safari hii janga la virusi vya Corona litaleta maumivu zaidi duniani, hasa katika nchi ambazo tayari zinakabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula unaosababishwa na ukame na nzige ambao hawajawahi kushuhudiwa kwa miongo kadhaa. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP, David Beasley, amesema hatua ya dharura inahitajika ili kuepuka maafa na kwamba dunia inahitaji muungano na sio hofu. Ripoti ya nne ya mwaka juu ya mzozo wa chakula duniani imezitaja nchi za Yemen, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afghanistan, Venezuela, Ethiopia, Sudan, Sudani ya Kusini, Syria, Nigeria na Haiti kuwa ndizo zitakazoathiriwa zaidi. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump amesema anajivunia uamuzi wa baraza la Senate kuidhinisha karibu nusu trilioni za dola kwa ajili ya mpango wa kuratibu madhara ya virusi vya Corona, ikiwa ni pamoja na kusaidia biashara ndogo na huduma za afya. Wakati dunia ikiendelea na mapambano dhidi ya virusi vya Corona, nchini Brazil, kitengo cha wagonjwa mahututi kinachoaminika kutoa huduma kwa viwango vya kutukuka na hasa kwa magonjwa ya kuambukiza kimekiri kuzidiwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19, wengi wao wakihitaji msaada wa mashine za kupumua tangu katikati ya mwezi huu. Ni katika hospitali ya Manaus, jimbo la Amazon nchini Brazil, ambako tayari watu 163 wamefariki dunia huku watu 1809 wakisajiliwa hospitalini hapo kwa ugonjwa wa COVID-19.
Né? A gente tem que passar a visita e discutir todos os casos, e ver todos os casos todos os dias e testar praticamente a resposta terapêutica instituída em um, num outro paciente, vendo dia a dia a resposta.
Tunalazimika kujadili hali ya kila mgonjwa kila siku. Tunapowatembelea wagonjwa, tunafanya vipimo vya haraka ili kubaini kama huduma iliyomsaidia mgonjwa mmoja inaweza kumsaidia na mwingine.
Porque todos os casos e ver todos os casos todos os dias e testar praticamente a resposta terapêutica instituída em um, num outro paciente, vendo dia a dia a resposta, porque a gente não tem padrão
Tunawaona kila siku kwa sababu kwa sasa hatufuati utaratibu wa ratiba ya kuona wagonjwa tangu mlipuko wa gonjwa hili.